Msanii wa muziki Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha viwanja anavyomiliki Kawe, Dar es Salaam. Kupitia Insta story yake alikuwa akionyesha vile ambavyo anavimiliki, anasema viinua mgongo. Ameonyesha majengo yaliyo karibu na eneo lake, na ukiangalia yuko karibu na Mwamposa, anaonyesha kwa Mwamposa kule, anaonyesha majengo tofauti tofauti, magorofa ambayo yanajengwa hapo Kawe, lakini pia akaonyesha viwanja vyake na kusema unaziona hizi ploti mbili ni za kijana ambaye anaitwa Nasibu Abduli ambaye ndio yeye Diamond Platnumz. Ni kitu kizuri kwa msanii pale ambapo unafanya muziki wako, pesa ambazo unazipata kawekeza kwenye biashara, iwe ni kwenye ardhi, ni vitu ambavyo wengi wanatamani kuviona, ili baadaye muziki wako unapofika kwenye level fulani unakuwa ukifanya shughuli nyingine tofauti tofauti, ama ukiwa umewekeza kwenye maeneo tofauti tofauti. By the way, Diamond Platnumz amewekeza kwenye biashara mbalimbali, lakini pia kwenye viwanja kama hivi hapa. Wewe maoni yako ni yapi? Msikilize Diamond Platnumz. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZD, hii ni Simulizi na Sauti.
Sasa naenda kuchukua maji hapo. Nataka imara kuaminiana, nami kwako sina shaka, kwa Allah tachofanya. Mzee Mwinyi pale kanisani kwa Mwamposa pale. Magorofa mapya yale pale. In case you don't know, hizi ploti mbili za hapa za mtu mmoja anaitwa Nasibu Abdul Juma hizi. Ya kwanza mbele na ya pili mbele. Zina jumla square mita 6,000 na pale pale panaitwa Moyo pale. Zamani Kaski. Kutoka hapo Kaski kwa hapo sasa ndio hapo tena ploti ya kwanza hii 2,700. Angalia ploti ya mbele 3,600. Sasa jumlisha 2,700, 3,600. Kule kwa Mwamposa.